Ikiwa ni Januari 17 ya 2025, Ijumaa fulani hivi ambayo ina vibe lake, ndio maana mimi mwisho wa siku nimeona sio mbaya. Tukianza na ili dude ambalo linafahamika kama Customer Care kutoka kwa mwanetu anaitwa P Mawenge, lakini yuko bidada wa kuitwa DJ Gold humu ndani, bila kumsahau mwanetu ambaye anaitwa Fobi ambaye aliweza kuhusika kwenye ngoma ambayo ila kama mwaka mmoja hivi toka imeweza kutoka, lakini sababu ya story kubwa ambayo anaizungumzia mwanetu P Mawenge humu ndani, basi ni ngoma ambayo tunaishi nayo mpaka leo, mpaka 2025 bado tunaishi nayo, na tunazungumzia moja kati ya ngoma ambayo wakati ameweza kuisikiliza naibu waziri sanaa, utamaduni na michezo, na kuna mzungumzia Mwana FA, kuna kitu ambacho aliweza kuandika kupitia mtandao wa Twitter zamani, lakini kwa sasa hivi tunazungumzia mtandao wa X, ambapo kitu ambacho aliweza kuandika, aliandika kuwa nitakuwa nimechelewa sana kuweza kuambia kuhusu ili kopo la Uncle Mawenge customer care wane, ndo nimelisikia siku ya leo, ni kali ile yenyewe. Aliweza kuonesha kuweza kuikubali. Tunamzungumzia Mheshimiwa Naibu Waziri Sanaa, Utamaduni na Michezo, si mwingine tunamzungumzia Mwana FA. Na mimi kwa leo nimeona sio mbaya pia hii ngoma nikiweza kuanza nayo hapa mjengoni, lakini pia nimeona sio mbaya nikiweza kupiga story na mwanetu kuitwa P Mawenge aweze kutujuza hivi ili dubwana ni kwamba aliweza kuliandika akiwa kwenye mudi gani. P Mawenge.
Kwanza kabisa mimi ni rekodi nikiwa peke yangu, yani bila Fobi, bila huyo binti ambaye ndio anaingiza sauti. Yani nilianza kurekodi nikiwa peke yangu kabisa, na nilipata wazo wakati na create albamu yangu ya I mean EP yangu ya Simu na Matukio. So wakati naandika huo wimbo niliandika sehemu zote za kwangu na za huyo binti anayenijibu kama customer care mwenyewe. Then nikarekodi sehemu zangu zote, halafu nikaanza kurekodi sehemu za huyo binti kwa sauti ya kike mimi mwenyewe.
Oh yeah. Bane.
Kwa hiyo Bwana Kristo alikuwa anacheka sana pale producer, kwa sababu kuna wakati alikuwa ananiambia, "Mwanangu, unajua hizi sauti zako tu tunaweza tukazichezesha hapo zikawa tayari la kike." Nikamwambia, "Ah, nataka aingize kabisa binti." Unaona? So binti aliyefanya humu ambaye anaitwa DJ Gold, sasa hivi ni DJ kabisa wa kwenye media, lakini pamoja na event, lakini hapo alikuwa bado hajawa DJ wala hajaingia kabisa kwenye mambo ya muziki rasmi, lakini alikuwa anahitaji kuingia.
Ah yeah.
Kwa hiyo aliniomba, akaniomba, "Bwana, mimi nimewahi kusikia kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao unasaidia sana watu kwa moyo safi kabisa wanaohitaji kushikwa mkono kwenye sanaa. Mimi to be honest nimeshangaika hapa na hapa, wazazi wangu wameplay part kubwa mpaka wameanza kukata tamaa na mimi. Kwa hiyo nikamwambia basi sikiza, chukua namba yangu, sababu tulikutana tu barabarani. Chukua namba yangu nitafute siku fulani, then mimi nitajua wapi pa kukuanzishia wewe."
Oh yeah.
Huwezi amini, huyu binti kwa mara ya kwanza namuita, naambia sasa njoo studio, ndio nakuja kumwambia sikiliza hayo maneno niliyoweka mimi ya msichana, ya kariri yaingize wewe,
Afu weke ya. Abane.
na ikawa tiki. Yani ulivyotoka huo wimbo, yeye analetewa taarifa yani na watu, umeona kuna wimbo umeshirikishwa na P Mawenge, bonge la gomba yani.
Bane.
Yes, kwa hiyo I was in the mood ya namna hiyo, yani nilikuwa nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Yes.
Sawa, haina noma P Mawenge. Tunaweza tukasema ni kwamba tumesha ianza 2025 kivo. Sasa tunaweza tukazungumzia mipango zaidi kwa mwaka huu 2025 iko vipi kwenye mziki wa P Mawenge?
Okay, kwanza kabisa kikubwa ni album. Niliwaahidi album tangu mwaka jana, nikasema nitajitahidi kabla ya mwaka jana haujaisha niwe nimeimaliza, lakini timu yangu ikaniambia nisijipeleke sana resi kwa sababu bado nina muda, lakini pia nahitaji kuwapa watu kitu bora. Ona, na album kwa kudokeza tu itakuwa na miziki 30.
Bana.
Yes, na kila miziki 10 itakuwa ina content yake. Kwa hiyo kutakuwa na content tatu ndani ya album moja. So hata timu yangu ikaniambia kitu unachokifanya ni kikubwa, kinahitaji muda, kinahitaji utulivu, kwa hiyo wala usijiharakishe. Kwa hiyo nikasema acha mwaka jana uishe, mwaka huu sasa ndio nikamilishe yale ambayo yalikuwa hayajaisha, ili ikiwa tayari sasa at least 98% hivi nianze matangazo na kutease kidogo kidogo kwamba album sasa inakuja na lini rasmi.
Oh yeah. Bana, tunaisubiri sana mzee wangu. Labda kama kisiri hiyo kama mwezi wa ngapi hivi?
Hii kota ya kwanza, yani maana yake hii miezi mitatu ya kwanza, maana wa kwanza huu ndio tunaenda nao, wa pili then wa tatu.
Yeah.
Hii mitatu inanitosha.
Ah, okay.
Yes bana.
Bana P Mawenge, mimi nakushukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Spotlight.